Tunataka we.
Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka. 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 Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka.
Tafrani za kita, tafrani za kita, maskani tunaka. Hatuna ajira, hatuna ajira. Ikweli ndo tumla mwalo tuza. Viongozi mezaga, kila siku shida njaa. Tafrani za kita, matatizo hayeshi. Mifereji imesusa, ili mradi tukesi.
Beba beba dum tukamimine pipan, shikaji katuzulum eti kaingia gizan.
Eti ndo kaona kapata, kaondoka na mradi wote mbatata. Tunataka, tunataka we.
Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka. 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 Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka.
Maisha ya Zanzibar, maisha ya Zanzibar si magumu, ila wanene hawachoki kuiba, ndo wanaotudhulumu. Wao ndo wanaofanya tuishi maisha magumu, sisi tutabike. Wanatupeleka peleka kama doki, mzigo wa bwana ufike. Nasema na komati sichoki, sitosubiri mpaka mrizike. Tunataka, tunataka,
Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka. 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 Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka.
Kurupuka nyodoni tigwai, Smoni anacheka moyoni hajafurahi, walizani ana pesa wako anatai, huyu mshikaji anatesa, huyu mchizi hatufai.
Ni bora turudi kwetu twe peace, bye bye.
Tunarudi kwetu kiukweli jamani, tule neema zetu iswedeli tafran, kama shida shida zetu mtutafute undani,
Sechi nyumbani kila siku tafran, viongozi ndo na ndugu mecha tuelewa. Yupi nani mwenye mamlaka man ayama, ajitokeze atueleze ayateme asiameze. Yupi nani, yupi nani, teki tunakauka kwanza, shtuka braza,
haifai kulumbana kusema na kupakaza, nawe kama mwenye bifu naye utulivu muhimu msare braza,
sare braza onigae.
Mabwana wana kongamano wote, asalamu alaykum. Tunatarajia dakika 5 zijazo au kabla ya hapo, wageni wetu na viongozi watawasili na tutaanza kongamano letu moja kwa moja. Kwa hiyo tungeomba kwa wale ambao wanakaa kitako wasio na kazi maalum wajaribu kupata nafasi zao, zipo za kutosha tu, na tujitayarishe kwa ajili ya kusikiliza kongamano letu la leo. Asanteni.
Tafadhali tulieni kidogo, uzalendo wa heshima pia. Uzalendo.
Kamati yetu ya maridhiano inakukaribisheni, na leo tumepata fursa ya kuwa na mgeni muhimu sana. Ni historia, hatujawahi kukaa kwenye hadhara kama hii, na ratiba yetu itaanzia mwenyekiti Mheshimiwa Jussa, yeye ni katibu wa kamati yetu, ndiye atakayekuwa mwenyekiti wetu wa kuliendesha kongamano. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, kwa heshima na taadhima, ningeliomba nyote tumsikilize ili atuelekeze namna gani kongamano hili litachukua mwendo wake na mwelekeo. Asanteni sana.
Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Maridhiano ambaye kwa leo vile vile ni mtoa mada, mzee wetu Mheshimiwa Hassan Nassor Moyo, waheshimiwa wajumbe wa kamati hii ya maridhiano, waheshimiwa washiriki wa kongamano, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, awali ya yote sina budi kumshukuru Muumba wetu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kutujalia asubuhi hii tukaamka tukiwa hai na wazima wa afya na kuweza kukutana hapa katika ukumbi wa salama, kama jina linavyosema, katika hali ya usalama, kujadili na kuzingatia mustakabali wa nchi yetu ipendayo Zanzibar. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, wenzangu wameniomba katika kamati niwe mwenyekiti wa kongamano hili la kihistoria, na kiitifaki
Katika hilo niliona mimi mtabaruku leo kwa kunukuu maneno ya mtu ambaye sidhani kama atatokezea mwingine wa kuyapinga haya, muasisi wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Nilibahatika kusikiliza kupitia YouTube, na katika hotuba yake moja Mzee Moyo atakuwa anakumbuka sana mambo yalikuwa vijana wake Mzee Karume alipokuwa anazungumza na umoja wa kina mama wa ASP, alisema maneno ambayo mimi kwa tafsiri yangu yanaakisi dhana nzima ya hichi ambacho tunakitetea na kukipigania. Ingelikuwa sikuhofia mambo ya simu kugandaganda, ningeliweka sauti yake mwenyewe kwa simu yangu, lakini hofia isifike kati ikakwama mambo ya mitandao tunajua. Kwa hiyo nimeandika, naomba nianukuu. Mzee Karume anasema maneno haya kuambia umoja wa kina mama, na nukuu: mwaka wa 1957 kiliundwa chama cha Afro Shirazi Party kwa madhumuni ya kugombania uhuru wa visiwani Unguja na Pemba. Uhuru wenyewe wananchi wa visiwa hivyo wajitawale wenyewe, wapate serikali chini ya mamlaka yao wenyewe, waondoe ukoloni wa kila namna unaojua na usioujua, wote ung'oke. Haya si maneno yangu, haya ni maneno ya Mzee Abeid Amani Karume ambao bahati nzuri hata sauti yake ipo, wanaopata nafasi ya YouTube wakisikiliza taipata. Sasa nadhani hii ni tabaruku nzuri ya kuanzia kongamano letu katika kutoa neno la awali. Na sasa kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya maridhiano Mzee Hassan Nassor Moyo pale pale alipo, naomba kwa utu uzima wake tumsogezee microphone amkaribishe mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais, na yeye pia atatutolea shukrani zetu kwake, ili na yeye sasa atufungulie kongamano letu.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati yetu, mwenyekiti wangu Mheshimiwa Hassan Moyo, karibu umkaribishe Maalim. Asanteni sana.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Zanzibar na waheshimiwa mawaziri, maana najua wapo mawaziri tumaarifu, so lazima tuwape heshima zao, na ndugu zangu wanakamati na wote ambao wamehudhuria kongamano letu hili. Tunajua umma uko njiani unakuja, kwa sababu ya uzoefu wetu makamu wa saa 4, na leo tunajua umetukubalia, basi tu kisu kimefika mfupa, kwa sababu tunajua kama kuna baraza la serikali huko la mapinduzi, lakini hata hivyo unasema utagawa wakati wako kuja kutufungulia hili jambo letu. Tunasema asante sana. Baada ya hayo, kazi yangu ni ndogo tu, kama alivyosema Jussa, ilikuwa yeye kama mwenyekiti wetu kongamano amkaribishe, lakini kwa sababu ya uzee na uzee unasaidia, basi tukakubaliana kwamba kazi ya kumkaribisha kuja kusema makamu niifanye mimi, na mimi nikasema nitafanya, maana ndio kazi yangu. Sasa kwa sababu wakati huu si wakati wangu wa kusema, kazi yangu ni ndogo tu, kumkaribisha makamu, basi nasema Mheshimiwa Makamu, kwanza tunakushukuru kwa kukubali kuja kufanya kazi hii muhimu, na nikukaribishe rasmi utufungulie kongamano letu. Karibu sana. Hapa.
Hassan Nasr Moyo, mwenyekiti wa kamati ya maridhiano, Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu, mjumbe wa kamati ya maridhiano na mwenyekiti wa kongamano hili, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya maridhiano, waheshimiwa wanakongamano, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza niruhusu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia asubuhi hii akatupa uhai na uzima na tukaweza kufika hapa kwa mintarafu ya kujadiliana mambo ambayo yanahusu maslahi ya nchi yetu ya Zanzibar. Pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nisiwe mwizi wa fadhila, naomba nishukuru kamati ya maridhiano kwa kunipa heshima hii ya kuja na mimi kushiriki japo kwa uchache katika kongamano hili muhimu. Nawashukuruni sana, asante. Lakini pia niwashukuru nyote ambao Zanzibar inawauma, na kwa hiyo wakati wote mko tayari kuitikia wito wote ule kwa maslahi ya nchi yetu tuipendayo ya Zanzibar. Asanteni. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwapongeze wa Zanzibar, niwapongeze na pia niwashukuru kwanza kwa kushiriki kamilifu katika mchakato mzima wa kupata katiba mpya ya Zanzibar. Wananchi walio wengi walijitokeza pale ambapo tume ya Mheshimiwa Jaji Warioba Ilipowataka wajitokeze kutoa maoni yao juu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa Wazanzibar, katiba ya Jamhuri ya Muungano, kwa Wazanzibar katiba ya Jamhuri ya Muungano kwao muhimu ni suala zima la muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa hivyo Wazanzibari wengi waliojitokeza kwa kweli walitoa maoni yao kwa uwazi kabisa, kwa ufasaha kabisa, bila ya woga. Na wote, karibu wote, wote nasema wote, kauli yao ni kwa moja, tunataka Zanzibar yenye mamlaka kamili. Wale waliosema moja kwa moja tunataka Zanzibar yenye mamlaka kamili walikuwa ni zaidi ya 66%. Lakini hata wale ambao hawakusema moja kwa moja, ukisikiliza hoja zao walisema wanataka mfumo uliopo, lakini katika mfumo huo uliopo Zanzibar iwe na mamlaka yake kamili kabisa. Kwa hivyo ilikuwa hapa ni tofauti ya lugha tu basi, kwa sababu najua wengine kulikuwa na shinikizo, najua kulikuwa na shinikizo, lakini Mzanzibari tokeni kabisa, Mzanzibari ambaye anaipenda nchi yake, Mzanzibari mzalendo, suala la mamlaka kamili kwa Zanzibar hilo halina mbadala, hilo kabisa halina mbadala. Kwa hivyo mimi nawashukuru wananchi wa Zanzibar, nawashukuru sana kwa uzalendo wao, kwa mapenzi yao kwa Zanzibar yetu. Tume ya Jaji Warioba imemaliza kazi yake ya kukusanya maoni. Sasa tunaambia wamejifungia, wanatayarisha rasimu ya hiyo katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi wote wa Zanzibar na Watanganyika wote wana hamu kubwa ya kuingojea hiyo rasimu, waione rasimu hiyo ina kitu gani. Kila mmoja wetu anasubiri siku ifike rasimu itolewe ili tuweze kuichambua. Waheshimiwa wanasemina, nimewashukuru kamati ya maridhiano walioandaa kongamano hili, na nawashukuru kwa sababu naamini madhumuni ya kongamano hili ni kuelekezana. Je, rasimu ikitoka tufanye nini? Miongoni mwenu hapa mmechaguliwa kuwa wajumbe wa mabaraza ya katiba ya wilaya, na tunaambiwa kwamba mabaraza hayo watapatiwa hiyo rasimu na wataijadili na kutoa mapendekezo yao. Kwa hivyo kongamano hili lisaidie Kuwaongoza hao wenzetu wanaoingia katika mabaraza ya katiba, kuwaongoza. Je, wanakwenda kule kufanya nini? Wanakwenda kule na msimamo gani? Wanakwenda kule si jengine kuitetea Zanzibar ili Zanzibar ipate mamlaka kamili. Na anasema waheshimiwa, kamati hii ya maridhiano ni kamati adhimu, mimi naheshimu sana hii kamati, naheshimu sana sana sana, na naheshimu kwa uwezo wao, naheshimu kwa kujitolea kwao, naheshimu kwa kuipenda nchi yao, na naheshimu kwa kutuongoza mpaka kufikia hapa tulipofikia leo. Kamati hii ya maridhiano ndiyo kwa kweli iliyofanya kazi mpaka hatimaye tarehe 5 mwezi wa 11 2009 Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume na mimi Al-Haqir Maalim Seif Sharif Hamad tukaweza kukutana kwa muda wa saa 2, na saa 2 hizo tukatoka na maridhiano ya Wazanzibari. Na tulifanya hivyo kwa muda wa saa 2 tu, kwa sababu ile kazi ngumu ya msingi ilishafanywa na kamati ya maridhiano. Sisi ilikuwa tuko pale kwenda kupiga burashi tu kwa haya, je, tunakubaliana haya wenzetu tunayofanya? Tukasema tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Wazungu wanasema do we bury the hatchet? Yaani tunalizika shoka. Tukasema naam, tunazika shoka na iliyopita si ndwele, tugange ijayo. Kwa hivyo tukatoka hapo na maridhiano ya Wazanzibari. Kamati hii, lakini ni kamati hii vile vile iliyotayarisha mswada uliopelekwa Baraza la Wawakilishi kupitia hoja ya binafsi iliyowasilishwa katika baraza na Mheshimiwa Abubakar Khamis Bakar ya kuunga mkono maridhiano ya Wazanzibari. Na nyote mnajua kwamba baraza kwa umoja wake 100% waliunga mkono suala zima la maridhiano. Lakini vile vile kamati hii ndiyo iliyosimamia na kuwaelimisha Wazanzibari na kuwashawishi Wazanzibari katika kura ya maoni wapige kura kukubali maridhiano, na tafsiri yake tuanze kwa kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Matokeo yake, kwa kazi nzuri waliofanya wenzetu hawa, 66% ya Wazanzibari walisema wanaunga mkono maridhiano, wanaunga mkono kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa, tuondoe tofauti zetu, tusonge mbele. Kamati hii ilifanya kazi hiyo, tunawashukuruni sana. Kwa hivyo kamati hii imejijengea heshima kubwa miongoni mwetu wananchi wa Zanzibar, katika Tanzania, katika Afrika Mashariki na katika dunia nzima. Kamati hii msichezee. Hii Kamati hii msichezee, mnaona wengine vifyefyefyefye, lakini wanafanya kazi kweli kweli, na si kwa ajili nyingine yoyote yale, ni kwa sababu ya maslahi ya Zanzibar basi, hawana dawa. Na mimi nathubutu kusema, Mheshimiwa Mzee Moyo msamehe, nathubutu kusema kwamba mafanikio ya kamati hii ni kwa sababu ilikuwa na kiongozi shupavu, kiongozi makini, kiongozi ambaye kwa kweli Zanzibar imo katika moyo wake. Na kiongozi huyo si mwingine ni Mzee Hassan Nassor Moyo. Mheshimiwa Moyo, niruhusu kidogo niwaambie vijana hawa wasiokujua, maana nasikia tu Moyo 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 Moyo, huyu Moyo nani? Mzee Moyo ana historia kubwa ya ukombozi katika nchi. Mzee Moyo alikuwa kiongozi wa vyama vya wafanyakazi wakati huo, kabla ya uhuru, kabla ya mapinduzi, akitetea haki za wafanyakazi wa Zanzibar chini ya mwamvuli wa Afro Shirazi, na kwa ushupavu wake ndipo muasisi wa mapinduzi Mzee Abeid Amani Karume akamuita siku moja, akamwambia kuna watu wanatuchezea hapa. Akamwambia, wewe Moyo, kuanzia leo utakuwa ndio kiongozi wa umoja wa vijana wa Afro Shirazi Party. Hakulalia, hakuamkia. Mzee alimuita tu akamwambia kuna watu wanachezea, wanakutetea fujo, kwa hivyo wewe utakuwa ndio kiongozi wa Afro Shirazi Youth. Na Mzee Moyo hakukataa, hakutia ati ati, akasema sami'na wa ata'na, nimekusikia mzee na nitatekeleza. Akawa kiongozi wa Youth League. Hii unaosikia sasa hivi umoja wa vijana wa CCM, chimbuko lake ni huko, chimbuko lake ni huko. Huyu ndio muasisi. Lakini pia Mzee Karume wakati wa uchaguzi, siku hizo wenyewe nyakati za siasa, wakati wa siasa, kwa kumwamini Mzee Moyo alihakikisha katika uchaguzi anampa jimbo la uhakika ambalo alijua ni lazima watashinda, Kiboje. Na kweli Mzee Moyo akachaguliwa kwa kura nyingi sana kuwa mjumbe wa Majlis Tashrii. Wakati huo ukiitwa hakuna baraza la wawakilishi, hakuna bunge, likiitwa Majlis Tashrii au baraza la kutunga sheria. Mzee Moyo akachaguliwa akawa ni mjumbe na akatoa mchango mkubwa. Lakini vile vile katika mazungumzo ya kuipatia Zanzibar uhuru kule London, Lancaster House, katika ujumbe wa Afro Shirazi, Mzee Karume hakumweka nyuma, Mzee Moyo alikuwa naye katika watu wachache walikwenda naye kwenda kuzungumza juu ya kupatia uhuru Zanzibar baina ya Waingereza wa koloni na vyama vya siasa vya Zanzibar wakati huo. Basi katika ujumbe wa Afro Shirazi Mzee Moyo naye alikuwemo.
Kazungumza kule mpaka kafikia mwafaka kwamba Zanzibar ipewe uhuru wake tarehe 10 Disemba 1963. 64 Januari pakafanyika mapinduzi. Katika serikali ya mapinduzi, katika baraza la mapinduzi, watu wa mwanzo mwanzo kuteuliwa kwa wajumbe baraza la mapinduzi ni Mzee Moyo. Lakini pia kwa vile alivyokuwa anaaminiwa na Mzee Karume, akampa wizara ambayo siku hizo ikiitwa Wizara ya Kazi, Njia na Nguvu za Umeme, au sio Mzee Moyo eh? Lakini baada ya hapo ulipounda muungano, Mzee Moyo akawa ndiyo waziri wa kwanza wa Katiba na Sheria wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kachukua nafasi nyingi, kawa waziri wa kilimo, kawa waziri wa elimu. Na mimi nimshukuru, alipokuwa waziri wa elimu ndiye alinisaidia mimi kwenda chuo kikuu, Mzee Moyo kabisa. Kwa hivyo alikuwa waziri wa elimu, waziri wa kilimo, alikuwa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais. Sasa hebu niambieni, kuna mtu ambaye anauelewa muungano kuliko Mzee Moyo? Yuko mtu anaelewa muungano kuliko Mzee Moyo? Kwa hivyo anaosema Mzee Moyo kuhusu muungano ana uhakika nalo, analijua, kwa sababu tangu mwanzo yumo katika mchakato mzima wa muungano na kalitumikia Jamhuri ya Muungano, na anajua faida za muungano, lakini vile vile anajua vipi Zanzibar inafanywa katika muungano, anajua. Kwa hivyo huyo ndio Mzee Moyo. Kwa hivyo chini ya wenyekiti wake, chini ya wenyekiti wa Mzee Moyo, kamati ya maridhiano imeweza kuivusha Zanzibar. Sote tunajua hasama zilizokuwepo, magomvi yaliyokuwepo, hapana usalama katika nchi. Lakini kamati hii kwa sababu ilikuwa nahodha wake ni madhubuti, akaweza kuivusha Zanzibar tukafika hapa tulipofika leo. Sasa vijana, naomba mumthamini sana Mzee Moyo. Wako watu wanambeza, wako watu wanambeza Mzee Moyo, lakini hawamjui Mzee Moyo ni nani. Sifa moja ya Mzee Moyo, kama nyewe hamjui, nitawaambieni leo. Mzee Moyo akikusudia kulifanya jambo akasema hili nalifanyia, basi hasiti mpaka alifikishe mwisho. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa tangu ujana wake mpaka leo. Kwa hiyo mimi na hakika madai yetu ya mamlaka kamili kwa Zanzibar, Mzee Moyo kaamua tufike hapo, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika hapo inshallah. Sasa naamini wajumbe katika kongamano hili mtajadili jinsi ya kufikia shabaha yetu, hasa baada ya kupata hiyo rasimu, na hasa kwa wale wenzetu waliobahatika watakaoingia katika mabaraza ya katiba.
Hawa wameanza kufanya kazi, wameanza kuzungumzia mambo gani ambayo tunayataka katika katiba hiyo, wala si kazi kuyasema, watasema wenyewe. Ila mimi nimebahatika kwamba ni mmoja katika wale ambao hunong'oneza nong'oneza, hunong'oneza nong'oneza. Kwa hivyo wenyewe nafikiri mwenyekiti wao atakuja kueleza hapa yale mambo ambayo ni ya msingi, ambayo tukiyapata hayo tutasema kwamba tumepata mamlaka kamili ya Zanzibar. Sasa anasema tume ya Jaji Warioba imechukua muda mrefu kukusanya maoni, imekwenda pembe zote za Tanganyika, pembe zote za Zanzibar kukusanya maoni. Matumaini yangu wataheshimu maoni ya wananchi walio wengi. Matumaini yangu hawatayachakachua maoni ya Wazanzibari waliotaka mamlaka kamili kabisa kabisa. Wamekamilisha kazi hiyo, sasa hivi wamejifungia, wanachambua. Kwa hivyo matumaini yetu ni kwamba hawatayachakachua matakwa ya Wazanzibari ambao wale ambao wazi wazi bila ya kificho mchana kweupe walisema wanataka mamlaka kamili, hayatatiwa kapuni maoni hayo. Ndio maoni yetu, ndio mtazamo wangu huo. Wala sisemi kwamba Maalim Seif analazimisha, anasema Maalim Seif analazimisha anapotaka yeye tu. Mimi silazimishi, wanaolazimisha na wenyewe wananchi, sio mimi. Wanaolazimisha ni wenyewe wananchi, sio mimi kabisa. Mimi kazi yangu niseme Wazanzibar wataka nini, ni kulisema lile ambalo Wazanzibar wanataka. Siwezi kuwa msaliti wa Wazanzibari hata siku moja. Mimi nitakwenda bega kwa bega na Wazanzibari, wanalotaka Zanzibari ndio nitatetea. Hii ni nchi yetu sote, wala wananchi, hakuna mtu mwenye hati miliki ya nchi hii. Hii si kauli yangu, ni kauli alisema Mkapa wakati wa mwafaka wa 99 pale huko, kama hakuna mtu mwenye mamlaka au mwenye hati miliki ya nchi hii. Na mimi nasema hakuna mtu mwenye hati miliki ya Zanzibar, wala hakuna mtu mwenye uwezo wa kuambia wananchi wa Zanzibar wahame. Hakuna. Tumezaliwa Zanzibar, tutakufa Zanzibar. Sasa kuna mtu ana uwezo wa kutuhamisha, haya tumuone. Kama ana ubavu wa kutuhamisha, haya tumuone, tuhamishe. Nalosema Wazanzibari wanalofanya, wanadai haki yao, na ni wajibu wa wananchi kudai haki yake. Sasa mtu anapodai haki yake asionekane kwamba yeye ni msaliti. Kila pahala kunadai haki. Kasema hapo Wapalestina wanakufa, wanadai nini? Watani. Watani. Kila mtu anadai haki yake.
Nasema kudai haki ili Zanzibar ijitawale. Sasa hatuko tayari kuona kwamba Zanzibar inatawaliwa kinyemela nyemela hivi. Hatuko tayari kabisa kabisa. Hili wenzetu walijue. Wala sisi hatusemi kwamba muungano uvunjike, hapana, muungano wetu. Lakini Tanzania au Tanganyika iwe na mamlaka yake kamili na Zanzibar iwe na mamlaka yake kamili. Halafu tutasikilizana serikali mbili, mambo gani tushirikiane. Ndio mwenendo wa dunia sasa hivi, sio ile 64. Tawala kubwa kubwa kulikuwa na utawala wa kuitwa USSR hapa, Soviet Union ndio iko hapo. Kila nchi wanashirikiana katika baadhi ya mambo, katika nchi ambazo wenyewe waliamua. Kwa nini iwe ni nongwa? Kwa nini iwe ni nongwa Wazanzibari wakisema kwamba mnataka mamlaka kamili? Kwa nini ni nongwa? Wananchi, muhimu ni mashirikiano. Sisi nataka niseme wazi, tunapodai mamlaka kamili hatudai kwa sababu ya maslahi ya wachache. Tunadai mamlaka kwa maslahi ya Wazanzibari wote, na tukipata mamlaka kamili ni kama mvua inavyonyesha, vitu vyote ardhini vitapata neema ya mvua ile kwa wote kabisa. Chini ya mamlaka Zanzibar ni mamlaka kamili, hakuna atakayebaguliwa. Hata kama alikuwa na msimamo wewe kwamba hivi vitu tulivyo hutobaguliwa, wewe ni Mzanzibari, una haki sawa sawa na wengine, hutobaguliwa kabisa. Lakini vile vile la mwanzo, hii nchi ina umaarufu mkubwa, inaheshimiwa duniani kote. Zanzibar imekuja kabla hata ya Tanganyika. Zanzibar imekuja hata kabla ya Kenya. Zanzibar imekuja hata kabla ya Malawi na Uganda. Yote Great Lakes ilikuwa ni miliki ya Zanzibar. Yote. Kaja koloni wakatukata kata, wakatukata kata, wakatukata kata, mwisho tukabakishiwa visiwa.